Chukua hatua, chukua hatua. Basi kwa majina naitwa Max Wills, ni mwakilishi wa shule ya sekondari Kibaha. Ni kwa mara yetu ya kwanza tunapata nafasi ya kushiriki kwenye Uwezo Awards. Katika project yetu tuliyoifanya, jina la project yetu ilikuwa ni The New Smart Area, na lengo letu kubwa kabisa la project yetu ilikuwa ni kuconserve environment, kutunza mazingira. Katika kutunza kwetu mazingira tulibase kwenye components mbili, component hai ya mazingira na isiyo hai, yani kwa watu lakini na kwa mazingira ya shule. Tuliweza kufanya project ya kutengeneza New Smart Area kwenye parade, tukapatengeneza vizuri panavutia. Wale ambao wanapenda masuala ya picha ni mahali ambapo ni sahihi kabisa. Lakini pia kupitia project hiyo tuliyoifanya, tuliweza kuanzisha project ya saluni ya shule kwa sababu kulikuwa kuna chumba tayari na wanafunzi wote nywele zao zinakuwa katika hali ya usafi kwa sababu ya project ambayo tumeifanya sisi, kwa sababu wao pia ni part ya mazingira. Ni kwa vipi tuliweza ku raise our funds? Tulifanya mambo makubwa matatu. Jambo letu la kwanza tulifanya show. Tulihost show kama wana uwezo. Kupitia hiyo show tuliweza kutoza watu viingilio, kulifanyika comedies, watu waliimba, watu walicheza, na hela tuliyoipata, shule yetu sisi ni ya kilimo, tukaenda tukainvest kwenye bustani, tukafanya kilimo cha mboga mboga. Mboga tulizolima tuliuzia shule na kiwango kilichobaki walimu waliopenda walikipata. Lakini pia tukafanya event ya pili, tukaanzisha project ya saluni. Saluni ikatuingizia pesa, pesa ikatumika kununua rangi, kununua simenti, chokaa, matairi ambayo yalipakwa rangi vizuri yakapambwa katika sehemu ambayo tumefanya project yetu. Nini tumejifunza kwenye project yetu? Kupitia project yetu tumeweza kuvumbua vipaji vingi ambavyo watu wengi wanavyo. Sikuwa najua kama mimi naweza nikawa ni mchoraji na mpambaji mzuri sana. Matairi yale yanayovutia kwenye smart area ilikuwa ni kazi yangu. Kijana alikuwa hajui hapa kama ana uwezo mzuri wa kucoordinate na kuongoza vizuri, sasa hivi anajua kucoordinate na kuongoza projects. Tunaye kinyozi wetu mzuri pale, tunaye msemaji wa crew yetu, wote wamepitia humu na wako walimu wa serikali. Lakini pia licha ya hayo mengi ambayo tumeweza kujifunza, siwezi kuyasema kwa sababu ya dakika 2 nilizopewa ambazo zinakimbia kuliko kawaida. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokipata, ni kweli neema yake, lakini pia mwalimu wetu Evans kwa ushirikiano mkubwa sana aliyotuonyesha. Asante sana mwalimu.
Makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Asante sana, hongereni pia. Sasa ningependa wale wawakilishi wote ambao tunakuja hapo mbele, toa maelezo yaliyonyooka yanayoonyesha kweli kuna uwezo ndani